Hii ni TFF TV, nami ni Clifford Mario Ndimbo na kualika uweze kuyapata yale yaliyomo katika wiki hii. Namna moja kwa moja katika wiki hii tuanzie kwenye timu ya taifa ya wanawake chini ya miaka 20 Tanzanite ambao wapo kambini wakiendelea kujiandaa na mchezo wao wa kuitafuta tiketi ya kufuzu kombe la dunia kwa wanawake chini ya miaka 20 dhidi ya Burundi, mchezo ambao utachezwa Jumamosi ya Desemba 4 pale Chamazi Complex. Kama ambavyo nimekwambia kwamba kikosi hicho, kama ambavyo unaona picha zinavyopita hapo, wakiwa wanaendelea na maandalizi yao kuhakikisha kwamba wanaikata tiketi hiyo, hiyo ikiwa ni mchezo wa kwanza ambao unachezwa hiyo Jumamosi kabla ya timu hizo kwenda kurudiana pale Bujumbura, Burundi, katika mchezo wa pili ambao utachezwa Desemba 18. Kila la kheri timu ya taifa chini ya miaka 20 kwa wanawake Tanzanite katika mchezo huo. Hayo yakiwa ni ya timu ya taifa, tuondoke hapo sasa tuelekee kwenye kombe la shirikisho la Azam ASFC ambako draw tayari imekwisha fanyika kuelekea sasa katika hatua ambayo inashirikisha timu zote. Kama ambavyo inafahamika kwamba ASFC kwa sasa inaanzia kwenye hatua za mikoa kabla ya kuja kujumuisha makundi mengine, na sasa imefanyika draw ambayo inahusisha timu 16 za ligi kuu ya NBC, timu 16 za First League, lakini pia timu 32 ambazo zinajumuisha timu ambazo zimefuzu katika raundi ya pili ambayo inajumuisha timu ambazo zinacheza kwenye First League, timu ambazo zinacheza katika RCL kwa maana ligi ya mabingwa wa mikoa pamoja na mabingwa wa mkoa. Hizo ndizo timu 64 ambazo draw yake imeweza kufanyika ikijumuisha sasa ligi zote kama ambavyo nimekufahamisha. Hebu twende tukajionee namna ambavyo draw hiyo imeweza kufanyika, nani anacheza na nani, tayari imekwisha fahamika.
Ya, kama ambavyo tumekuwa na utaratibu katika kombe la shirikisho hili la Azam Sports Federation Cup kwamba timu za ligi kuu na daraja la kwanza wamekuwa wakiingia katika raundi ya tatu ambayo ni ya timu 64. Kwa kabla ya hapa tumekuwa na timu za daraja la pili zikicheza huko nyuma. Kabla daraja la pili tuna timu tunaita FAIR, ina maana hawa ni mabingwa wa Azam Federation ngazi ya mkoa.
Ngazi ya mkoa.
Kwa hiyo mikoa huwa iko 28 ya kisoka.
Ndio.
Kwa hiyo hawa wanapatikana. Wanakutana na timu za RCL. Hizi ni timu ambazo zilibakia kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa kwa msimu uliopita.
Ndio, ndio.
Msimu tulikuwa na timu 21.
Ndio.
Kwa unaona timu 28 mpya za mabingwa wa Azam mikoani wanakutana na mabingwa wa ligi ya mabingwa, wanakutana na timu ya pili, mwisho wake tukapata timu 32.
32, sawa sawa.
Kwa zile 32 zinakutana na timu za ligi kuu na daraja la kwanza championship kwa ajili ya kupata timu 64. Ndio round ya tatu sasa inapoanza, na moja kwa moja ndio huwa tunachezesha draw ya moja kwa moja hapa Azam TV.
Ndio.
So dakta kabisa kama ambavyo umesema, naweza tukaona kwamba tuna pots tano.
Ndio.
Poti ya kwanza ina balls nyekundu, hizo ni timu za Premier League.
Premier League.
Premier League tuna timu 16 na moja kwa moja katika raundi hii ya 64 huwa wanapata seeding, kwamba wao ni seeding kutokana na ligi wanaocheza ngazi yake, kwa maana sio ni mashindano, moja kwa moja wanapata seeding.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Poti namba 2 hii inakuwa na zile timu zingine zote zilizosalia.
Kwa maana hiyo rangi ya blue bahari.
Hiyo blue bahari mchanganyiko ya balls hizo, kwamba humo kuna timu za daraja la kwanza, timu za ligi daraja la pili, ligi ya mabingwa wa mikoa na mabingwa wa Azam Sports Federation ngazi ya mkoa.
Ndio, ndio. Ndio. Azam Sports Federation, sawa sawa.
Kwa hiyo mle unapata timu zingine 48.
Ndio.
Poti namba 3 ina balls zile za rangi ya njano, mle itakuwa ni X, na poti namba 4 mle ni Y, na ile poti namba 5 itatumika kwa ajili ya kutafuta viwanja.
Njano, ndio. Ukakasi kidogo, kuna maswali ambayo pengine hata mtazamaji amekuwa akijiuliza. Kuna mapoti mawili ambayo yanaonekana kuwa na hiyo blue bahari, ziko poti mbili kwa maana ya hayo mabeseni, au tunaweza tukasema hizo bakuli ziko mbili na zile ziko mbili.
Mabeseni. Bakuli, naam.
Kwa nini hii iko moja, zile ziko mbili? Pengine mtazamaji anataka kujua.
Sahihi kabisa kwamba uwezo wa poti kubeba ball zote 48 katika bakuli moja ulikuwa hautoshelezi.
Ndio. Sawa sawa.
Na hizo zote lazima zikae katika chungu kimoja.
Ndio.
Kwa hiyo zote zimekaa eneo moja, ina maana atakoroga popote atakapoweza, lakini mwisho wa siku kwamba zile zote zinasimama kwa niaba ya poti namba 2.
Ndio.
Kwa sababu balls 48 hawezi hata kukoroga, matokeo yake atakuwa ananyanyua anayotaka yoyote anaweka juu.
Au wanamwaga wakati ananyanyua.
Kwa hiyo tumeongeza pale kwa maana kuna balls kama 10 zinazidi kutosha katika bakuli, kwa hiyo ndio maana atakuwa anakoroga katika eneo lile lile, lakini zote zile zinasomeka katika poti namba 2.
Ndio.
Naam, basi kwa kuanza kama ambavyo nimesema poti namba 2 ina balls 48.
Ndio.
Zoezi la kwanza ambalo tutaenda kulifanya ni kutafuta michezo 16.
16.
Michezo 16 ya kwanza ina maana itakuwa ni ndani ya poti namba 2, yoyote kwa yoyote.
Sawa sawa. Aidha awe wa ligi kuu,
Ni daraja la kwanza, daraja la pili, mabingwa wa mikoa au timu ya mkoa.
mabingwa mikoa.
Ndio wako poti namba 2.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yoyote kwa yoyote ataokotwa pale.
Namba 2.
Kwa hiyo atakachokifanya Maalim cha kwanza, atakoroga, atatafuta boli ya kwanza, hiyo itapewa X.
Hata huko. Ndio. Sawa.
Atazungusha, atatafuta boli ya pili, itakuwa ni Y. Kwa hiyo tutakuwa tushapata timu mbili ambazo zinacheza.
Y. Ndio.
Pawasa ataenda kututafutia nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa?
Kwa hiyo tutafanya kwa games 16 za mwanzo zote.
Sawa sawa. 16. Sawa sawa.
Yeah, na kama ambavyo nikukumbushe mechi zetu za mwanzo zimeishia mechi namba 32.
Ndio.
Kwa hiyo leo tukianza hapo, ya kwanza itakayokotwa itakuwa ni mchezo namba 33.
33.
Kwa hiyo tutafanya kwa michezo 16 ya kwanza, na mara baada ya pale 16 zitakazobakia katika poti namba 2, wale watakutana na timu ambazo ziko poti namba 1.
Naikumbuka hiyo. Ndio. Ndio. Kwa hiyo kwa kifupi sana, Maalim Saleh kazi yake ni kutuchagulia timu na Boniface Pawasa jukumu lake ni kutuchagulia uwanja. Nani yuko nyumbani, mwingine yuko ugenini, si ndio?
Sahihi kabisa.
Sawa.
Basi tuanze mwalimu kwenye poti namba 2, yoyote utakayemnyanyua hapo koroge. Zote poti mbili zote zinamaanisha kitu kimoja, ni uwezo tu wa bakuli umekuwa mdogo.
Ndio.
Yeah, na atakayokotwa ina maana atakuwa ni X wa kwanza, na atakayokotwa wa pili atakuwa ni Y.
Ndio. Sawa sawa. Na wewe nyumbani chukua kalamu na karatasi, andika hapo nani X nani Y, kama ambavyo naona waandishi hapa ndani wanavyofanya kuandika X.
Hiyo ni Victoria.
Intern Victoria.
Victoria.
Hiyo ni timu ya bingwa wa mkoa ngazi ya Mwanza, kwa mkoa wa Mwanza kwa maana ya FA Mwanza, ndio timu aliyokota pale Maalim Saleh.
Ndio. Ndio.
Atutafutie mwingine anakutana naye ni nani?
Ndio. Kwa Victoria tafsiri yake atakuwa
Hii ni X.
X, sawa.
Yes.
Dar City.
Dar City kutokea Dar es Salaam.
Dar City. Dar City timu ya ligi daraja la pili kutoka Dar es Salaam.
Ndio.
Kwa hiyo Pawasa anaenda kuchukua boli moja kwenye poti namba 3 na poti namba 4, anazikoroga namba 5, na akiokota X means ni Inter, akiokota Y means Dar City atakuwa nyumbani.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Karibu Pawasa.
Nyumbani.
Y.
Y.
Y means Dar City atakuwa nyumbani kumkaribisha Inter Victoria.
Nyumbani.
Hiyo ni mechi namba 33.
33. Ndio.
Tunakwenda kutafuta mchezo mwingine. Maalim.
Nafikiri mpaka hapo sasa watazamaji wetu wameanza kupata kuelewa kile ambacho tunakifanya. Lazima uwe timamu na uwe fiti kweli kweli. Akili yako itulie tuli.
Manyoni.
Manyoni kutoka Singida.
Manyoni, hiyo imeandikwa Manyoni na ina Maskani FC. Nitoe clarification kwamba mchezo huu haukumalizika.
Manyoni na Maskani. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama hukumalizika, maamuzi ya nani anakwenda mbele, nani anatoka hayajafanyika.
Ndio.
Na kama wanavyofanya mashirikisho mengine, mfumo wetu wa michezo duniani kwamba timu zote mpaka sasa hivi zina nafasi sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo aidha atakuwa Manyoni, aidha Maskani ya Dodoma, ambaye atapata haki ndio atasomeka katika nafasi hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo yote kati ya huyo anaweza kawa katika nafasi. Kwa hiyo ni Manyoni stroke Maskani atacheza na nani mchezo huo?
Ndio. Ndio. Sawa. Hiyo imeeleweka vizuri.
Rino.
Rhino Rangers. Rhino Rangers timu ya daraja la pili kutoka mkoa wa Tabora, na Maskani ni timu bingwa FA mkoa wa Dodoma, na Manyoni ni ligi ya mabingwa mkoa msimu uliopita Singida.
Tabora hiyo. Ndio. Singida.
Kwa hiyo nani atacheza nao kati ya hawa? Pawasa ataenda kutafutia nani atakuwa nyumbani, nani atakuwa ugenini.
Nani atakuwa ugenini? Sawa, Boni, kazi yako hiyo. Unakoroga mayai ya mbuni hapo.
X.
X. Kwa hiyo Maskani au Manyoni atakuwa nyumbani kumkaribisha Rhino Rangers.
Manyoni atakuwa nyumbani.
Huo ni mchezo
X ni nyumbani na Y ni ugenini. Chukua hiyo, itakusaidia mbele ya safari.
sahihi.
Nafikiri imeeleweka sasa.
Na tuko sawa. Kwa hiyo tumepata mchezo namba 34.
34, yes.
Tunakwenda tena mahali anatafutia mchezo mwingine. Ya, kama tunavyoona tuna mchezo namba 33 ni Dar City dhidi ya Inter Victoria kutoka jijini Mwanza.
Ndio.
Mchezo namba 34 ni Lino versus Maskani au Manyoni ya Manyoni, Maskani au Manyoni kati ya Dodoma au Singida. Namba 35 tuna mchezo wa Tunduru vs Gogogo. 36 tuna Blue Swallows versus Katamani.
Swallows.
37 tuna Nyankumbu versus Lipuli. 38 tuna Ilemi vs Ndanda kama ambavyo inaonekana Ilemi ya Mbeya. 39 tuna Mbuni vs Mwanga City. Tuna Pamba dhidi ya Milango 10 kutoka Shinyanga. Na mchezo namba 41 tutaona hapo kwamba tuna Sumbawanga vs Sharp Striker. 42 ni TANESCO Kilimanjaro versus Lindi United. 43 ni Stendi Mtwara vs Nyaishozi. 44 ni Kiluvya versus Baga Friends. 45 ni Mbao versus DTB. 46 ni Kimara vs Top Boys. 47 ni African Lion wakicheza dhidi ya Kimara, na 48 ni Kawe versus Trans
African Lion,
dhidi ya Kimara United. Ni Nzega United, sorry, yes, Nzega United, sorry, yeah, kumlazi.
Nzega United. African Lion dhidi ya Nzega United. Yes.
Nzega United.
Ndio. Na Kawe dhidi ya Transit Camp. Kwa maana ya timu zote za Dar es Salaam.
Sahi, sahi, timu za Dar es Salaam zote, yes. Kwa hiyo ndio michezo 16 ya hawa ya kwanza, kwa maana kuanzia namba 33 tumekwenda mpaka 48.
Ndio.
Na sasa tunakwenda 49 mpaka kupata mchezo namba 64.
Kwa kifupi sana ambacho anatakiwa kufahamu mtazamaji ni kwamba tumeshazipata timu 32 za awali na tumeshajua nani yuko nyumbani na nani yupo ugenini. Kwa sasa tunaziangalia timu nyingine 32 ambazo zipo ligi kuu ya kanda Tanzania bara na ligi daraja la kwanza kwa maana ya timu mchanganyiko, kujua nani yuko nyumbani na nani yupo ugenini. Hapa hakutakuwa na X wala Y. Hapa timu za ligi kuu zipo nyumbani kwa maana ya zimepewa poti nyekundu ambapo yuko Boniface Pawassa, na upande wa pili ni timu zile ambazo zitakuwa ni timu za ligi daraja la kwanza kwa maana ya wao watakuwa ugenini moja kwa moja. Swali la msingi pengine ambalo hata wewe mtazamaji unajiuliza, kwa nini timu za ligi kuu zimepewa nafasi ya kuwa nyumbani moja kwa moja? Baraka Kizuguto, unayo nafasi ya kuwapa walau darasa huru watazamaji ambao wanafuatilia.
Ya, kwenye mashindano yoyote panapokuwa na draw lazima kunakuwa na utaratibu wa kuendeshwa draw. Kwa draw format ya kombe la shirikisho inazipa nafasi timu za Premier League moja kwa moja kuwa seeding.
Ndio.
Seeding kwa maana ya nafasi zao kwa msimamo wao wanakuwa tofauti na timu zingine.
Ndio.
That's why ukiona kwenye mashindano ni AFCON, World Cup, mwenyeji anakuwa kundi A. Why kundi A?
Ndio.
Kwa sababu yeye ni hosting, anakuwa seeded kundi A, na mwingine labda anayefuatia anaweza kuwa kundi B ambaye ni bingwa mtetezi.
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana ya kombe la shirikisho toka tumeanza 2015 lilivyorejea kwamba Premier League katika hatua hii huwa wanakuwa seeding.
Ndio.
Kwa hiyo 16 teams zote, msimu uliopita zilikuwa ni 18, mwaka juzi ilikuwa ni 20, zote zinakuwa ni seeding katika hatua ya 64 kwa maana ya hadhi ya ligi yao katika mashindano haya moja kwa moja wanapata nafasi ya kuanza katika hatua hiyo ya 64 bora, na wote wanakuwa katika uwanja wao wa nyumbani katika michezo wanayocheza.
Sawa sawa. Nafikiri imekaa sawa sawa. Hiyo ni swali tu la kizushi kidogo, nikimchachawiza kwa sababu Bwana Baraka yuko na mzee wa chachawizo. Bwana, tuendelee.
Naam, na kwa kuongezea ile pot namba 2 sio kwamba ni championship team peke yake.
Ndio.
Mle kuna timu za championship kwa maana daraja la kwanza, kuna timu za ligi daraja la pili ambayo ni First League, kuna timu za ligi ya mabingwa wa mikoa RCL, na kuna timu za mabingwa wa FA mkoa FAR.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile timu 16 mle ni mchanganyiko.
Ndio. Ni mchanganyiko. Sawa sawa.
Wanacheza na timu za Premier League. Premier League itakuwa ni balls ya kwanza kokotwa, tutamjua ni nani, na atakaye kokotwa wa pili kutoka kwenye poti namba 2 atakuwa ni away team. Kwa hiyo Premier atakuwa ni home, kule poti namba 2 atakuwa ni away, kujua nani anasafiri kwa nani.
Nafikiri hii pia imejitokeza pia hata kwenye raundi ya kwanza ile ambayo tulipokuwa tunachezesha draw kwa maana ya timu zile mabingwa wa mikoa, wilaya, yes.
Sasa wamecheza na FDL wengine, yes.
Kwa hiyo wala haina mashaka sana. Nafikiri tungeanza tu kwa Maalim, kwa Boniface Pawassa. Unaona mlivyokaa hivyo sasa mnaanza kutuchanganya. Hapa mabakuli hayajajaa, kwa hiyo kukoroga ni kawaida.
Ya, idadi ya timu inakuwa ni nyepesi.
Dodoma Jiji, Dodoma.
Dodoma FC Timu kutoka makao makuu ya nchi.
Mchezo nambari 49.
Huo ni 49.
Sawa.
Sahihi kabisa. Anamkaribisha nani katika uwanja wa Jamhuri ambao sasa hivi tatani lake linaruhusu kupigika hata usiku.
Hata usiku Na usiku hata ukidondosha sindano ule uwanja
Kwa hiyo tutaenda kuona anakutana na nani pale.
Pan Africa.
unaiona vizuri.
Pan Africa.
Pan Africa ndio.
Mabingwa wa nchi miaka 70. 80.
Pan Africa kutoka Dar es Salaam ndio.
Jijini Dar es Salaam wanafuata Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, makao makuu ya nchi. Huo ni mchezo namba 49.
Hapo mashabiki na vilabu vyao kama nawaona roho zinadunda namna hii ti ti, atakutana nani?
Naam. Boni, tuongoze kujua namba 50, mchezo namba 50.
Ndio mchezo namba 50.
Nani dhidi ya nani? Naona viongozi wa vilabu kidogo sasa hivi tabasamu limepungua.
Nimemwona hata United ndio.
Biashara United Mara.
Biashara wana nusu fainali wa msimu uliopita wakitolewa na Young Africans uwanja wa Hassan Mwinyi kwa bao 1-0.
Ndio.
Wanakwenda kucheza na nani katika mchezo namba 50 ukiwa katika uwanja wa nyumbani, uwanja wa Karume.
Kumbukumbu ya Karume, Musoma, Mara.
Kumbukumbu ya Karume.
Maalim Saleh, shughuli zako hizo.
Yep. Yep. Nyota Academy.
Nyota Academy.
Kutoka Arusha.
Nyota kutoka Arusha moja kwa moja wanasafiri kwenda mkoa wa Mara kukutana na Biashara United.
Arusha ndio. Musoma. Biashara United Mara.
Biashara Mara United au Biashara United Mara.
Wenyewe waita Biashara United Mara.
Wanajeshi wa mpakani. Naam, Nyota ni timu ya FA ngazi ya mkoa, kwa maana mkoa wa Arusha, wakiwaondosha timu ya Kateshi Cluster 3-2 hatua iliyopita, wanakwenda kuwafuata Biashara mkoa wa Mara.
Ndio. Tuone Biashara watafanya nini msimu huu.
Namba 51. Naam.
Msimu uliopita alituwakilisha vizuri kabisa kabisa.
Uzuri wa huku yoyote anaweza. Ya huku odds zinakudanganya.
Haya, mchezo nambari 51, nani huyo anakuana na nani?
Mtibwa Sugar Morogoro.
Mtibwa Sugar wana kimanumanu Wana tamtam African Sports tamani.
Wana Tamtam. Kimanumanu ni African Sports. Wana Tamtam kutoka Manungu,
Mtibwa Sugar toka Tuliani Molo mji Kasolo.
Morogoro. Bahari.
Maalim wanacheza nani bwana wakatamiwa?
Mji kasoro maji ya chumvi.
Tunduma United.
Tunduma United
Tunduma kutoka boda la Tanzania na Zambia.
na Zambia.
Tunduma United watacheza dhidi ya Mtibwa katika mchezo namba 51.
Ya Mtibwa Sugar. Ndio.
Mtibwa akiwa anatumia uwanja wa Uhuru kwa sasa badala ya Jamhuri Morogoro.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kuona burudani hiyo katika uwanja wa Uhuru mpaka sasa.
Uhuru.
Naam.
Kwa hiyo mabwana watalazimika kutoka Tunduma kule kuja jijini Dar es Salaam.
Kuja jijini Dar es Salaam. Mchezo namba 51 huo. Tucheki 52.
Mchezo namba 52 huo ndio mchezo ambao unafuata kwa sasa. Rose na Tweta. Acha tu.
Young Africans Sports Club Dar es Salaam.
Utuonyeshe, unaweza kusema unasema peke yako. Young Africans mchezo namba 52 atakuwa nyumbani.
52. Ndio.
Anacheza dhidi ya nani?
Na nani?
Mwalimu anatafuta pale.
Young Africans wananchi hao. Wapo kileleni sasa hivi.
AF.
Ihefu FC
Kutoka Iringa.
kutoka Mbeya.
Ihefu kutoka Mbeya sasa hizi eh?
Kutoka Mbalali.
Okay, sawa.
Ya, hao anatoka Mbalali kule.
Ihefu ni timu ya daraja la pili sasa hivi.
Daraja la kwanza.
La kwanza eh?
Wako daraja la kwanza.
La kwanza, sawa.
Wakiwa nafasi ya tatu kwenye ligi.
Ya tatu ndio.
Yeah, nafasi ya pili chini ya DTB wakiwa na point 19, DTB akiwa na 21. Ihefu atasafiri Dar es Salaam.
Watawafata Yanga Dar es Salaam kwa Mkapa au uwanja Uhuru?
Obvious Yanga anatumia uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mkapa, sawa.
Kwa hiyo hiyo ni mechi namba 52.
Itaturudisha enzi zile.
Na wana historia kukutana mara kadhaa. Kwa hiyo naona wamekuwa na bahati ya kuendelea kukutana katika FA.
Na huwa kinawaka kweli kweli. Mchezo wa kutazamwa sana huo.
Wengine naona wanaangalia sasa inafuata nani na nani, Pawasa anatokotea nani.
Mchezo namba 53.
Tatu. Unakwenda 53.
Mbeya City Mbeya.
Mbeya City
City FC Mbeya.
toka jiji la Mbeya wanawakaribisha nani?
African Sports.
African Sports. Hawa ndio wana kimanumanu.
Wana kimanumanu.
Wenyeji wa barabara ya 12 Tanga.
Barabara za namba.
Wazee wa nanga wanaitwa jina jingine.
Mchezo namba naam. Kama ambavyo tumesema tulikuwa tunatafuta michezo 32, tushatazama 16 ya kwanza na sasa tunatazama 16 ya pili.
Ndio. Ndio.
Ya kwanza ni Dodoma Jiji watawakaribisha Pan Africans katika uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma.
Ndio.
Namuona katibu wa Pan anatabasamu pale. Biashara watakuwa nyumbani kuwakaribisha Nyota Academy. Nyota Academy ni timu kutoka mkoa wa Arusha. Mtibwa Sugar watawakaribisha Tunduma United. Tunduma inatoka mkoa wa Songwe, ni timu ya ligi ya mkoa. Young Africans watakuwa wenyeji wa Ihefu katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Ndio.
Mbeya City watawakaribisha African Sports katika uwanja wa Sokoine.
African Sports.
African Sports ni timu ya ligi daraja la kwanza kama ilivyo Ihefu. Naam, utakuta Kagera watacheza dhidi ya TRA kutoka Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Timu ya TRA ni timu ya ligi ya mabingwa wa mikoa RCL ikitoka mkoa wa Kilimanjaro. Geita Gold watakuwa wenyeji wa DHB. DHB ni timu kutoka mkoa wa Rukwa.
Namungo na Mashujaa umeiruka, ni wakumbushe watazamaji wetu. Namungo na Mashujaa, Namungo wako nyumbani kwenye uwanja wa Ilulu, Mashujaa watawafuata Namungo.
Sahi. Na mechi kama zinavyoendelea, kuna Ruvu Shooting atacheza dhidi ya Gwambina katika uwanja wa Mabatini Mlandizi, Ruvu ligi kuu na Gwambina daraja la kwanza.
Ndio.
Azam FC atawakaribisha Green Warriors katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, ikiwahusisha timu za Dar es Salaam zote.
Ndio.
Green daraja la kwanza, Azam ni Premier League. Mbeya Kwanza watawakaribisha Mwadui. Mwadui daraja la kwanza kutoka Shinyanga watasafiri kwenda katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya.
Mbeya.
Tanzania Prisons wajelajela watakuwa katika uwanja wa Nelson Mandela kuwakaribisha timu ya Kitayosce FC kutoka mkoani Tabora, wanapaita Toronto wenyewe.
Ndio.
Police atakuwa nyumbani katika uwanja wa Ushirika kuwakaribisha Kengold kutoka Mbeya pia, timu ya daraja la kwanza, timu ya Kengold.
Gold kutoka Mbeya.
Lakini Coastal Union wagosi wa Kaya watakuwa katika uwanja wa nyumbani wa Mkwakwani kuwakaribisha timu ya Fountain Gate, timu ya daraja la kwanza kutoka mkoa wa Dodoma.
Dodoma.
Simba Sports Club mabingwa watetezi wa kombe hili watakuwa nyumbani kuwakaribisha JKT kutoka Dar es Salaam pia.
Dhidi ya JKT Tanzania.
Kwa hiyo ni dabi kwa maana timu zote za Dar es Salaam wakikutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Dar es Salaam.
Lakini KMC timu ya manispaa ya Kinondoni watakuwa ndio mchezo namba 64 katika hatua hii wakicheza dhidi ya timu ya Majimaji kutoka mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo tumeweza kuona michezo 32 ya kombe la shirikisho ambayo inakwenda kuchezwa mwezi huu ujao Disemba.
Timu yako imejipangaje sasa mara baada ya kuona draw imefanyika na Yanga ushajua unakwenda kukutana nani?
Kiuhalisia ni kwamba sisi kama Yanga kwanza tunaheshimu sana haya mashindano kwa sababu ni mtoano, ni kama fainali moja tu. Kwa hiyo hatuna ile ya bahati mbaya na tunafahamu kabisa Ihefu tulicheza nao msimu uliopita.
Ndio.
Wao katika nyanda za juu kusini ndio timu pekee ambayo tulipata point 6.
Ndio.
Kwa hiyo tunawaheshimu na tunajua kabisa kwamba utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu wameimarika, tunafuatilia ligi yao daraja la kwanza. Tunafahamu kama wamecheza mechi 9 hivi wana pointi 19.
Ndio.
Wako nafasi ya pili, ni timu nzuri haswa.
Nafasi ya pili.
Kwa hiyo ni watu ambao tunawafahamu, si hatutaenda taratibu, tutaenda kama ambavyo tunacheza na Mbeya Kwanza siku ya leo, ama ambavyo tutacheza na timu ambayo inafuata tarehe 11 ama ambayo inafuata baada ya tarehe 11 ambao wanaweza wakawa ni Prisons na baadaye Biashara.
Ndio.
Mambo matatu ni muhimu sana katika swala zima la nani nakutana naye.
Ndio.
Sisi tunakutana na timu ya JKT, ni timu zoefu.
JKT Tanzania.
Unapokumbana na timu zoefu kama JKT, jua kwamba kutakuwa na shughuli pevu. Kwa hiyo siku hiyo kutakuwa na shughuli pevu, lakini mwisho wa siku wewe na wengine wote wanajua nini kitatokea, lakini kutakuwa na shughuli pevu. JKT sio timu ya kubeza.
Na
Tumeipokea vizuri kwa sababu draw imeendeshwa vizuri na tumeweza kushuhudia uwazi kwa hatua zote ambazo zimeweza kufanyika hapa kuanzia mwanzoni mpaka tumemaliza.
ndio. Ndio. Ndio.
So kile ambacho kimeanzishwa bado kinaendelea na tunategemea kitakuwa vizuri zaidi kadri miaka inavyozidi kwenda, kwa maana ya uwazi na kuona jinsi gani ambavyo mambo yanaenda.
Kama vilabu tuko hapa kuweza kushuhudia hivyo. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na tunazidi kuwapa changamoto shirikisho ambao wanasimamia michuano hii kuona jinsi gani ambavyo itaendelea kuboreshwa kila mwaka.
Kushuhudia. Ndio.
Kwa hiyo kwa sisi dhidi ya Majimaji utakuwa mchezo mzuri sana na mchezo ambao kwa lugha nyingine unaweza kusema utakuwa mgumu kwa sababu Majimaji kwa sasa hivi wako ligi daraja la pili.
Daraja la pili.
Hawajafanya vizuri sana, lakini tunajua jinsi ambavyo michuano hii ya knockout inavyokuwa. Lolote linaweza likatokea. Tumeshaona kote duniani pindi ambapo timu ambayo haipewi nafasi inapokutana na timu ambayo inapewa nafasi inaibuka kidedea.
Ndio.
Kwa hiyo kwetu sisi hiyo ni changamoto. Msimu uliopita tulipata nafasi ya kucheza na Kurugenzi kutoka Simiyu.
Kurugenzi.
Ilikuwa ni mechi nzuri sana na watu walikuwa hawaifahamu, na kuna baadhi ya nyota ambao waliweza kuonekana na sasa hivi wako kwenye vilabu ambavyo ni vikubwa zaidi. So kwetu tunauchukulia serious na tutajiandaa vizuri sana kuweza kuwakabili Majimaji.
Pan Africans inapepetana dhidi ya Dodoma GGFC kutoka Dodoma. Mtasafiri moja kwa moja mpaka Dodoma. Draw umeionaje kwa ujumla wake?
Kwanza nishukuru utaratibu uliofanyika na mwaka huu unaona draw imekuwa nzuri na imependeza zaidi kuliko miaka yote.
Ndio.
Hilo ni jambo la kushukuru na napenda niwapongeze.
Sawa sawa. Asante sana kwa niaba.
Ndio. Lakini nikizungumzia, nimeipokea vizuri.
Umeipokea vizuri.
Nimeipokea vizuri na nimefurahi kukutana na Dodoma. Tuna kila sababu ya kwenda kulipiza kisasi kwa waliotufanyia huko nyuma.
Kipi hicho? Ehe.
Tumekwenda kule maana hata kupanda kwao walipitia mgongoni kwetu, akatufanyia figisu figisu, milango wakatufungia, wakatuonyesha njia wanazotaka wao. Yani kila aina ya vurugu walitufanyia, na nakumbuka waliwahi kupigwa faini.
Ndio.
Lakini sasa hivi nasema wajipange kwa sababu pani tuko vizuri.
Kwa hiyo hapo kwenye kupigwa fine tuwapongeze kwanza shirikisho.
Tuwapongeze shirikisho.
Msumeno ulitii sheria yake.
Sawa sawa.
Naam, kama ambavyo umeona draw hiyo jinsi ambavyo imefanyika ikiweza kujumuisha timu sasa za ligi kuu, lakini pia vile vile katika upande wa championship, First League, vile vile timu ambazo zimepatikana kwenye round hiyo ya pili ikijumuisha ligi ya mabingwa mikoa RCL pamoja na bingwa wa ASFC mkoa. Tukitoka huko kwenye ASFC sasa tuelekee katika taarifa nyingine ambayo imeweza kutokezea katika wiki hii, na hii ni kozi ambazo zinaendelea, kozi za ukocha kwa diploma C pamoja na diploma B CAF ambazo zinaendelea Dar es Salaam na Morogoro, ambako sasa zipo kwa njia ya vitendo kama ambavyo unaona washiriki wakiwa wapo kwenye eneo hilo la vitendo katika kozi hizo ambazo zinahusisha makocha hao kama nilivyokuambia diploma C pamoja na diploma B za CAF. Na basi hiyo ndiyo tamati ya TFF TV kwa wiki hii, kama ambavyo umeona mkusanyiko huo ambao nimeweza kukukusanyia. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, asante kwa producer wangu Innocent Okama.